Sasa kwenye swala kama hili la msanii wetu ambaye anaonekana akichoma gari ambayo inasadikika alipewa kama zawadi, kunaweza kuwa kuna mambo kadha wa kadha ya kisheria kutokana na tukio hilo ambayo yatabainika na baada ya kufanyika uchunguzi wa kina, kwa sababu kwa mfano sheria yetu ya makosa ya jinai sura ya 16 inalifanya kuwa kosa la jinai kuchoma cultivated crops, okay? Kwa hiyo kama pale alipotumia kuchoma lile gari ilikuwa ni sehemu ya mtu ambayo ameotesha majani yale, au hata kama yamejiotesha lakini mtu ameacha kwa sababu hiyo, basi litakuwa ni kosa la jinai na ikathibitika mbele ya mahakama kwamba ametenda kosa hilo, adhabu yake ni kifungo kisichozidi miaka 14. Lakini pia tunayo sheria nyingine inaitwa Grass Fire Control Act sura ya 135 ya sheria za Tanzania ambayo inalifanya kuwa kosa la jinai kuchoma majani ambayo hayapo kwenye eneo lako unless kama umepata kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya, na adhabu ya kosa hilo ni either fine ya shilingi la 2,000 ama kifungo kisichozidi miezi 6 ama vyote kwa pamoja. Kwa hiyo unaona, baada ya uchunguzi tunaweza tukagundua kuna masuala mbalimbali ya kisheria yanaweza yakawa yanahusika hapo. Lakini pia baada ya uchunguzi inaweza ikajulikana labda nia ya kuchoma gari ile ilikuwa ni kujipatia fedha kutoka kwa insurer. Hilo ni swala jingine la kisheria ambalo pia ni kosa kisheria. Okay? Ama ikagundulika baada ya uchunguzi lile gari kisheria halikuwa la kwake. Sasa kuchoma mali ya mtu mwingine ni kosa kisheria. Ndio maana nasema baada ya uchunguzi tunaweza tukagundua kuna mambo kadha wa kadha ya kisheria katika swala hilo. Kwa hiyo labda ni wito wangu tu kwa wananchi kiujumla kwamba ukiwa una swala lolote linakutatiza, labda kwanza pata consultation ya mwanasheria, kwa sababu kama angepata consultation ya mwanasheria, mwanasheria anaweza akawa ameangalia hivi vitu kadha wa kadha vya kisheria na akamshauri vyema.